Kama saa hii mimi ndio nashughulikanga na mambo ya huyu mtoto, hata chakula. Chakula ni mimi najua chenye mtoto anakula.
Wacha kusema hivyo juu nakusaidiana juu nilikuchukua na huyo mtoi kama mko na shida baya sana. So unataka kuniaibisha aje kwa mabeshi? Wewe wacha kuja nini unaniambia wewe kwanza?
Kwani unatoa nguo zake? Hapana. Si hivyo, mimi sina shida na nyinyi.
Hakuna. Wacha achukue manguo zake aende.
Sasa unafukuza huyu mtu na ako na mtoto, unamfukuza aende wapi?
Mtoto sasa si wangu, nimekwambia mtoto si wangu, nimekuwa nikimlelea mtoi.
Na sasa unamwekea nguo za nini?
Actually mimi nimekuwa nikimfavor nikikaa na yeye kwa sababu sina ana mtoto wangu, huyu ni mtoto ameniletea hapa. Acha aende na manguo zake.
Yo, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawa, we are here in the streets to bring you the best. The best as in we make sure that when we do loyalty test, we don't just do loyalty test, we do loyalty test and do the full follow up. Na leo tuko na Frida. Frida, you remember, we did for her the loyalty test and ikaturn up ikakuwa kitu mbaya sana, the husband akamfukuza nini nini, vitu mingi tu zili happen. So we just took the action and the action was we took her and tukaenda naye kwetu. Now we are staying with her. Na Frida ningetaka sasa ajiongee, atuambie what exactly she wants from you, because by the end of the day lazima mtu akuwe na maisha yake. We can't stay with her forever in our house. Lazima akuwe na maisha yake. As you can see, ako na katoto hapa na it's a young kid who needs to be taken care of. Na kama kawa mnajua tukiongea lazima huyu mtoto azunguke hapa pale. So Frida, hebu salimia watu.
Habari zenu. Ningependa kuwasalimia.
Hadi unaongea vibaya, kwa nini
No, so
Hiyo yenye huyo wa maidha yenye anampeanga
unatubongesha?
hata mimi
hiyo ni nini? Mimi mwenyewe sina.
Eh, ni nini akupeangi huyu?
hakuna.
Anatembea anatembea ananiwacha hapa.
Lakini acha nikwambie kitu ya kwanza, mimi ni mwanaume, ni kweli. Hufai kuniambia venye nitakaa maisha yangu. Hata nilikuleta hapa. Mbona unakuja kuniambia venye nitaishi?
Mwenye tulisumbuana na mzee akanifukuza akanitupa nje. Sasa tuko hapa kwa Samaritan hapo kwake. Although hata kama tuko hapa hatusikii kama tuko comfortable. Tungependa kuomba usaidizi wenu kama mnaweza tusaidia tupate at least mahali tunaweza kaa. Hata kama tunaweza kaa, tunaweza tafuta hata at least ka bed sheet ka 6000.
Aha.
Hiyo 6000 sijui sasa naweza kama mnaweza nisimamililia munisaidie at least niweke kakazi kenye kanaweza ni afford kulipa hiyo hao, kuprovide huyu mtoto kitu anaweza kula, anaweza kunywa. Ndio sasa tuone maisha yetu kama inaweza endelea.
So Frida, after tulifanya loyalty test, nani Jose ashai kupigia ama huyu bwanako ashai kupigia simu tena?
Hajawahi nipigia, hata siwezi taka hata mambo ya kurudiana na yeye.
Okay.
Juu sasa kama alianza sasa hata matusi ya kuniambia sijui hata alinichukua na shinda. Mimi najua chenye mtoto anakula.
Wacha kusema hivyo juu nakusaidiana juu nilikuchukua na huyo mtoi kama mko na shida baya sana. So unataka kuniaibisha.
Ningependa tu kukaa maisha yangu.
Okay. So guys, Frida is talking to you viewers, eh? He's talking to the viewers and is asking for help from you guys, eh? If you have like your 10 shillings, your 2 shillings, your 3 shillings, your 10 bob, your 1000 bob, I want you to at least take your phone, you send it to her number. We are going to put her number on the screens. Majina yako kamili ya M-Pesa ni?
Frida Wambeti Njiru.
Okay, Frida Wambeti Njiru. So when you send the money, it will be bringing you Frida Wambeti Njiru. It's her, and you are going to pin her number. Now, kuna wanaume tumeona mafisi huko nje wengi sana. We are not giving you her number so that mwanze kumkatia because ati nini nini, no. Frida wants to raise the kid. So I want you to have a positive agenda. Wakati unampigia simu, wakati unamtumia pesa, inakuwa you're sending her money just to help her. Na, alafu something else, she doesn't have a till number. So what you're going to do, tunaweka namba yangu ya till number. We are going to pin it pale hivi chini, ndio inapita kwa screen, our till number. We are going to send that money and it will be used to help Frida. Frida, umesema unaweza taka kufanya biashara. Ni biashara gani hiyo unaweza fanya?
Naweza penda kufanya biashara ya cosmetic, kudeal na mambo ya kusupply vitu za salonist. Kama mnaweza nisaidia, naweza furahia sana.
Okay. Hizo pesa za kufanya mambo ya salon na ni nini inaweza kukosa, inaweza kuwa ni kama kiwango kipi? Pesa kama ngapi?
Pesa yoyote tu hata kama ni kutoka 50,000 naenda kama naenda juu, kazi naenda ikipanda, naeza shukuru.
50,000. So guys, we are about 22,000 subscribers, almost 20, 21.5 subscribers. So if you can afford to send at least 1 shilling, 2 shilling, kama subscribers wote wanaweza tuma pesa, it will be, if you send 2 bob each, it will be 42,000 because we are almost 22,000 subscribers. But if you unaweza send 5 bob kwa that till number ama kwa namba yake ya simu yenye tunaweka, Frida can be able to start a life na afanye biashara zake bila kurudi kwa mwanaume. You remember what that guy did to him? Did to her, I mean. Alimfanyia kitu mbaya sana, it was embarrassment. Alisema hapendi huyu mtoto simply because si wake. As in venye alikuwa anaportray ni kama hampendi juu si wake. He's not the biological daddy. So guys, what you're going to do, I want us to make a step of helping her because we've stayed with Frida for almost a week, almost a week now. Na si kitu rahisi. I know she's not comfortable ama she's not feeling comfortable. As you know, mi tuko na familia and also privacy ni kitu important. Huu mtoto anahitaji kitu ya kula, anahitaji kitu ya kunywa, anahitaji maisha yake iendelee vizuri. So guys, let's make a step of helping Frida na najua kila kitu itakuwa vizuri. Frida, zile vitu zako uliacha kwa mzee itakuwaje?
Sasa hizo vitu alisema atazituma, na hata kama hatazituma, naeza Mungu anaweza nifungulia njia at least nipate kama naeza pata vitu ingine. Juu sasa hata anaweza tumia kusurudisha, ikuwe ni njia ingine ya kunitumia vibaya ama kunifanyia kitu mbaya, na siezi taka hivo.
Okay, ni nini na nini uliacha kwake as in unaweza taka maybe kuna vitu documents zako unaweza taka kuzichukua huko ama nini nini, because I wanted us to make a step of kukusaidia even if it will help, ita involve watu hata kama ni askari watakuwa involved, we can go with you tuchukue vitu zako zenye unahitaji, vitu kama documents, unaona, juu unahitaji passport nini, ni nini uliacha huko ya maana sana?
Kama sana sana ni birth certificate ya mtoto, birth certificate yangu, ID,
ID pia iko huko.
ID pia iko huko.
Okay.
Sijafikiria mambo ya kuenda kuirudia juu sijui venye ako, anaweza nifanyia kitu mbaya, siezi taka hivo. Sasa naeza tu panga siku, naeza tafuta mtu ama tuende kwa polisi tukuje tuchukue vitu zangu, nitoke.
Okay. Okay, guys, there are people who are in US, who are in Australia, Germany, and you are asking on how you can send the money. You can send your small contribution. The aim of us doing this video is not all about us getting money. It's all about helping Frida at least be able to stand by her own, as in she must be independent. And there are people who are asking, how can we send our contribution to Frida? We have our PayPal email address, which is ivyeasternpie@gmail.com. You can send your cash with the PayPal, and the cash will reach Frida safely. Feel comfortable by contributing. Say, don't harden your hearts, because we are just here to help. We are here to make sure at least every person who's in our society, at least she's safe. And Frida, ningetaka kuuliza swali tukimalizia malizia. Unaona ni kama ni sisi, ni mimi niliharibu relationship yako ama wewe unafeel aje? Ni mimi niliharibu?
Hukuharibu juu pengine hiyo ni kitu ilikuwa na mpango ya Mungu, sijui juu huyo mtu hata tumeishi tukisumbuana, lakini sasa kama Mungu alikuwa amepanga hivo, ni vizuri, hivo Mungu aliona ni vizuri.
Okay.
Although pengine kulikuwa na njia ingine Mungu alikuwa ananifungulia, yenye siezi jua, hata kama niko kwa shida.
Ni kweli. Yeah.
Pengine itakuja kukua tena ni funzo kwangu na kwa wengine, itakuwa tena ushuhuda.
Okay. Okay. So Frida will be doing the research on where she should be starting her business. Nataka afanye research yake. She know where she'll start the business. Umesema unataka kufanya cosmetic vitu, kuuza vitu za cosmetic, si ndio? Mafuta, nywele, nini nini. You are good at that business.
Yeah.
Na hiyo itakusaidia maisha yako itakuwa mzuri.
Itanisaidia sana.
So guys, I'll not talk so much. I'll not talk so much on this vlog. As you can see, it's so evident that Frida is here. Na unajua zile vitu zenye zilimpitia. So guys, let's make a step of helping Frida by contributing our 2 shillings, 5 shillings, 10 shillings, whatever, however much we can. Just let's do our thing. Let's do your thing. I've done my part as Director Samaritan, and I hope that we are going to help Frida get and Frida achieve her goals. So guys, make sure that you subscribe, comment. Subscribing is the most important thing. Subscribe to our YouTube channel and There are people who are talking trash, saying that I'm the one who has messed their relationship. I didn't do this to mess this relationship. I was helping her to know her. We were just doing a loyalty test. Then something just happened. It's God's plan, because you've done so many loyalty tests na si mingi zimeturn up kukua this kind of nini in this manner. So guys, make sure that you subscribe, comment, share, and until next time, unless kuna kitu yenye Frida anaweza taka kutuambia. Mimi pangu nimemalizia. Frida, kuna kitu nataka kuambia viewers huko?
Ningependa tu kuambia Mungu awaguze mahali tu mko, kama mnaweza nisaidia at least niweze kusimama.
Okay. So guys, until next time, we are out. Peace.